Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Best Magoma ametoa wito kwa wanahabari kuwa mstari wa mbele kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa chanjo ya polio. Dkt. Magoma amebainisha hayo jijini Dodoma katika ufunguzi wa mafunzo kwa waandishi wa habari pamoja na wahariri mkoa wa Dodoma yaliyoandaliwa na Wizara ya Afya namna ya kuwajengea uelewa wanahabari kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa chanjo ya polio kwa watoto. Dkt. Magoma amesema wanahabari ni wadau muhimu katika kuelimisha jamii katika masuala mbalimbali ya afya. Kutokana na umuhimu huo, ameipongeza Wizara ya Afya kwa kuandaa mafunzo hayo kwa mkoa wa Dodoma kwa niaba ya nchi nzima.
Hampo hapa kwa bahati mbaya, bali kutokana na umuhimu wenu, na tukitambua kwamba mchango wenu, kama kuna mafanikio yote yao kwenye sekta ya afya, ninyi mna mchango mkubwa katika hayo, kwa sababu jinsi mnavyoripoti na kuyaeleza inasaidia, na pia mmekuwa mkitusaidia katika mambo mengi, hata kujua penye mapungufu hapa kwenye nini, imetusaidia ili kuweza kuboresha. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kazi yenu nzuri ambayo mkifanya siku hadi siku. Kikao hiki kimeandaliwa na wenzetu ngazi ya wizara, lakini imewapendeza kwamba kwa mwaka huu au kwa awamu hii ya kampeni mkoa wa Dodoma uwe utumike kama sehemu pia kwa niaba ya nchi nzima. Kwa mafunzo haya, ndugu waandishi wa habari, asingeweza akafanyika kote kwa wakati mmoja katika namna hii, lakini inaonekana kwamba kwa kutumia ninyi waandishi wa habari wa Dodoma, na nashukuru pia kwa kutupendelea kama makao makuu, itawapa nafasi nzuri ya kuweza kusikiliza mada na kupata uelewa, na tunaamini wakati mzima wa utoaji ripoti wa hii swala zima la chanjo, ninyi mtakuwa ni vinara, kwa sababu mtakuwa mmepata hii fursa pia nzuri ya kuweza kupata uelewa wa swala zima la chanjo ya polio.
Kwa upande wake, mratibu wa chanjo kutoka Wizara ya Afya, Rotalis Gadau, amesema Tanzania imejipanga katika kuhakikisha kila mtoto mwenye umri kuanzia mwaka 0 hadi miaka 5 anapata chanjo ya polio, ambapo kampeni ya chanjo ya polio kitaifa imeanza Disemba 1 hadi Disemba 4 mwaka huu, na matarajio ni kuchanja watoto milioni 14,590,597.
Milipuko kiasi hicho, inabidi kama nchi tuweze kujizatiti kuhakikisha kwamba na sisi watoto wetu wanachanjwa kwa awamu nyingi kwa kadiri iwezekanavyo. Kwa mfano, Msumbiji wenyewe wanajiandaa kwa awamu ya 6, lakini wataenda kwa awamu ya 7 mpaka ya 8 wataendelea huko kuhakikisha kwao watoto wao wamekingwa vizuri.
Faustine Gimu, Dodoma.